Vile maandiko inasema na Yesu mwenyewe alisema, na waachieni amani ipitayo hekima ya wanadamu, muwe na amani na utulivu wa moyo. Nataka kushukuru Askofu Silas, yeye ni wa baraka kwetu. Nilitoa bibi huko kwa kanisa mahali anaishi huko Nyasaland, na kwa sababu yeye alinibariki huko nikafurahi sana. Kongoi missing na Mungu akubariki. Nitakuwa na machache tu ninapoenda keti. Mimi nimekuja kuomba urafiki hapa Kapseret kwa sababu mjumbe wenu Mheshimiwa Oscar Sudi ni rafiki ambaye ana moyo tofauti sana. Yeye anakushika mkono mpaka usimame na ufaulu katika maisha yako. Nafikiria jinsi alivyopitia shida, hataki mwingine aumie hivyo. Sisi kule Moi's Bridge tulikuwa na matatizo. Mtu wa Kiswahili alisema mgala muue, lakini haki yake mpe. Tulikuwa na shida, moto iliangamiza biashara nyingi sana, na ni kabila nyingi ambayo walipoteza. Tukamlilia yeye, tukamwambia Mheshimiwa Oscar, simama na sisi. Yeye hakuchelewa, alifika Moi's Bridge, tuka raise over 10 million kupitia mkono wake. Akaleta ya rais, akaleta ya nani, akaleta yeye mwenyewe, akatusaidia kilio chetu kule Moi's Bridge. Kama Moi's Bridge Ward tuna heshima kubwa sana kwa sababu ya mjumbe wenu. Ni mtu ambaye anaenda kila mahali na ni mnyenyekevu tu vile unamuona. Unajua, nilikuwa nafikiri mbali na Oscar kuna vile alivyo, lakini kumbe ni yeye tu vile alivyo, hakuna ingine mbele, hakuna nyuma, ni vile alivyo. Na mimi nataka kusema mjumbe wa hapa Mheshimiwa Oscar Sudi, ambaye tumekuja kuomba urafiki na wewe, upendo wako Mungu akubariki sana. Unatoa zaidi mpaka inashindwa na unabaki na nini, lakini unajinyima kwa sababu ya maisha ya wanadamu. Mungu aweze kukubariki wewe pamoja na jamii yako. Na mimi naomba watu ya Kapseret, huyu Mheshimiwa Oscar Sudi, saa ile mtamaliza na yeye, tunaomba mtupatie kule Soi, akuje huko, alafu nyinyi tuwaletee ingine kwa sababu si rahisi upate kiongozi kama huyu. Na mimi nataka kukuomba Mheshimiwa Oscar Sudi kwa unyenyekevu, sisi tumebakisha muda wa miaka 10 rais amalize yake. Na wewe kama mkarabati, kaa chini tu mtupange, maana hatutaki kuwa mbali na serikali baada ya 10 years. Tunataka tujue tutakuwa wapi. Panga hii maneno. Na bure tunaweza tulia tufurahi miaka 10 inapoisha pap tushindwe, haya tutashika wapi? Na kwa sababu wewe ni mkarabati, mkae mtupange ili tuone pale mbele itakuwa namna gani. Na sisi kama Moi's Bridge tunakuunga mkono. Kuna statement ambayo mimi nimefuata. Ulisema huwezi kuwa pakasi ya watu siku zote. Basi baada ya 10 years mimi ni rafiki yako. Hii ugavana hii tunaangalia, tafadhali ukubali tu, sisi tunakuomba. Baada ya Chelilim wewe ingia hapo utusaidie Uasin Gishu ipone. Baada ya Chelilim, kwa sababu kazi yako ni mzuri. Na mimi najua tukikushika mkono, na kama nyinyi watu ya hapa Kapseret, sijui mlipanga namna gani, inaonekana hata nyinyi ni wakarabati kabisa. Mliona aje mkapata mtu huyu mkamweka hapo? Inaonekana mnaona mbali sana. Sisi tunajaribu kuangalia, tunatoanga kila mwaka, lakini yenu imebaki milele. Mungu awabariki sana. Kongoi.
Kakosomchigei no koek deputy governor. Kitinye chorwenyo Arap Wambok na naona Reverend ameamka, please Wambok. Le pole kityo.
Bas, kongoi missing. Ameche akine aib boroini siakatak tugul kainetab Jeiso ale chamgei eng family nebo kap Josiah arap Kemboi ak tuyoni tugul nekatuiyo eng betutab rani. Ameche ale mutyo, mutyo missing koanyo oin. Ameche ale eng niaba nenyu ak family nenyo nebo kap Wambok ak Kapleleito. Ameng'indetab kokwoni eng yuto yu. Kiki kandoikab mbaranet kong'use Kaptien. Arais ameche ale pole Mheshimiwa Oscar Sudi, kongoi missing amu mi mjumbe nenyo.
eng oli ak olin bo Nandi. Mungu awabariki sana. Kongoi.
Arap Wambok, basi ojamwo atach mheshimiwa mpendwa wetu Mheshimiwa Engineer Sudi aseme pole. Karibu.
Bas, kwa familia ya Josiah, mama wetu mzazi, watoto wake wote, bishop wetu, bishop ametuhubiria siku ya leo, viongozi wote wa kanisa, viongozi wetu tugul chebo kap mzee, biik chebunu West Pokot, chamgei. Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Amani jibieni, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa kutoa rambirambi zangu. Kwanza nataka nitoe rambirambi zangu za familia na kwa marafiki wengi na kwa wanakapseret kwa jumla waliofika hapa. Reverend huyu amekuwa rafiki yangu akakuja hapa. Akamoche amwachi mama ak lagok mutyo missing. Manai mana kakikomien Reverend yebo ui. Kianai ain kokurwon amai simet kole jaen kakinyoru nyasut kong'ete 202 from 2012, yeah. So amoche alechi mutyo missing amu in kakesoman history nebo Reverend Pokot akoik bishop akoik chitugul eng yu nyokomwa ushuhuda nebo Reverend amu kaker biik chebwa biik chechang kobunu West Pokot sana. Nimeona wangwana bishop kutoka West Pokot. Huo nataka niseme poleni sana. Huyu Reverend alifanya kazi yake na amemaliza kazi yake. Sisi wote wataongea kuhusu nini kwa kazi umefanya ukiwa duniani. Fuata historia ya Reverend huyu, ametembea, ameenda West Pokot, amekuwa Trans Nzoia, na watu wote wamekuja hapa kuleta ushuhuda yake. Na hata sisi kwa muda fupi ndio sisi wote tumekuja hapa, although tumechelewa kidogo, nilikuwa na kazi kule Kipkaren na nikasema ndafika, hata kama nilipata ripoti juzi, nikasema ndakuja kusema pole, na ndio nimekuja hapa. Mama na watoto, nimeona kijana mkubwa amekabidhiwa rasmi ashikilie kazi ya mzee. Hiyo tu ndio inachunga. Hii ingine yote ni sarakasi. Hawa watu wote wamekuja hapa siku ya leo, by saa 12 kila mtu atakuwa ameenda, lakini nyinyi mtabaki kama familia na Mwenyezi Mungu. Mshikilie jina ya Reverend, mshikilie jina yake kwa sababu ni mtu amefanya ya kanisa ni ngumu. Ukiona hawa bishops wakiwa hapa na viongozi wote wa kanisa, ni kazi ya kujitolea. Si ati ni kazi iko na pesa mingi, sio kazi inalipwa na mshahara mingi, lakini ni kazi wamejitolea kutuangalia sisi wengine wote ili tujue njia ya kwenda mbinguni. Na sisi wengine wengi tumebaki hapa pia tusikize na tumwamini Mwenyezi Mungu, na kila mtu aombe Mungu kwa njia yake. Bishop, ingen kisha atau kasitab kanisa. Agere biik chechang tuguk alak, lakini angen agenge. Nginemu inyoru. Ako mi Bible ng'alechoto tugul. So amu akot kanisetab Kamuseini uni kiayokwo akinye nini nenyu man ngiro chama nebo Kamusei. Ramais kikoite yun mi oret. So kwa niaba yao wanasikia wamejenga kanisa na wamemaliza.
Hawajaweka viketi. Namkuro ito na ma yoji ne kala na ramais ma ikas.
Bas, Mheshimiwa Sudi, mami ile tom kotyech chepkondeng'ung. Kasome chepyosok kityo kole siboeng'iryo konye mete kiy ndabuch kingeyoe kanisa na tugul komi eung'ung.
Oi.
Bunu biik nomenye komsi yoto yo.
Oi.
Mami chi neyochin koron. Amwaun sai.
Okay, amu en amu kote kaniset botar. Kiakas la kakioyat kaniset akotinye kasi. Office lakini utaune ng'echerok korok sotobon komie ara oteche kaniset. Ngotou ujenzi ake kotomo otar ake. So mimi ndawapatia shilingi 500,000 ya viketi. Muende muweke viketi. Msongeshe viketi. Na mais. Ni treasurer ana nini? Chama na kanisa. So kwa niaba ya Reverend mimi nitakabidhi shilingi 500,000 mumalize hiyo kanisa kwa viketi. Mweke viketi kanisani ili ing'are. Unaona nanye? Ako bimano na uniform jeu kwa ngo mayai. Patia chama. Hiyo ni kwa niaba ya kanisa. Na kwa watu wa West Pokot, mimi nataka niwapongeze sana. Kwa sababu najua West Pokot, pia mimi ninajua kule kwenu vile mnafanya mambo yenu. Na nimefurahia sana kwa sababu mmefuata mwenye alikuja kuwasaidia, kuja kumsindikisha. Hiyo ni heshima kubwa sana. Na nataka niwaambie mkirudi msalamie West Pokot. Na siku nyingine mkiwa na maneno mzuri kama ya harusi na nini mtuite. Tutatembea West Pokot. Na hata kujenga kanisa nitafika. Wote wa West Pokot ni marafiki yangu sana kwa karibu. Lakini nimeshangaa tu nyinyi watu wa West Pokot. Hii kisirani ya ng'ombe tuache. Kwa sababu nimeshangaa mlibia mpaka Reverend. Na mnakuja kusema tu hapa ati ng'ombe ya Reverend iliibiwa kenda akapata mwingine. Sasa hii ng'ombe hii, kwani hii ng'ombe iko na shida gani? Bishop, tuombe wote, lakini kwa imani ya Mwenyezi Mungu hiyo mambo ya potea, ili tufanye maendeleo kama Kalenjin, kama Kenya, tufanye maendeleo yenye tunaungana wote. Isiwe ni mambo ndogo ndogo yenye inatutenganisha, kwa sababu ukisikia sasa mambo ndogo ndogo yenye haitufai, inafaa tuungane sisi wote kama timu ya Kenya, kama Wakalenjin, tufanye vitu ya maendeleo. Tuje tujenge kanisa kubwa, tujenge mashule zetu mzuri. Mimi nataka niseme tena poleni sana kwa familia. Kama vile mmeambiwa, jina ya huyu Reverend itabaki kwa sababu ya watoto. Tano. Ko kingosirto kwa malikyik. Mami chi nget mjinga let. Atya itau ile kiwano mak malik bishop mi chi neibe malik emoni. Akot ketepchi nguno boyondoni ma ole mining nea kole. Lakini nyoru nguno lagok kaketub chito kwalda ake mbaret nyo, kwalda ake sijui ne, kotil ketik alak en yo. Baada ya mwaka 10 kelen oh kingosirto anum kwak malikyik, miano malik cheibe chi. Makasirto chito neng'om kometo chito kobobitiet eng let. Atya baada ya muda fulani kele oh kikosirto anum kometyo miano malik chebendi ak chito. Achek tugul ko kikilgei. Ako Bishop Nemech nitas ngamwa nito Bishop. AIC. Ingen ile AIC letyo kidogo ng'alek. Lakini makinet lagok. Neikere nguno nebo AIC kikobetyo lagok. Biik tugul chekindo malik kikobetyo malik, kikealda tuguk, makotelelotin kanisosiek ku atkinye amu makinet lagok. Meche tekeweke let nguno achek tugul. Chi tugul neitinye lagok chemengechen inet kong'ete Sunday school. Itokosune pole pole ing'ololchini. Ingen kakokerech akot achek alak kolen kikonu rabisiekab kanisa sijui akobo nee. Hapana. Lakwet netaune Sunday school mautye ng'alek nyu. Ngiro nguno lagok cheime sai che Gen Z komamwa en family nini mzazi age barabara kong'ololi kole yani because maki Bishop kwamtamwaun ng'alekab AIC. Ingen atkinye is kicham ke lakwetab Bishop Yego kotun lakwetab Anum. Lakwetab Anum kotun nebo Anum kobet emet. Sobo metit ikochi lakwanato ak isochi. Kosebe koyoto anan nenyi kotun nebo Anum kotun nebo Kering, kong'et nebo Kering kotun nebo chito age. Hiyo ni maneno ya ujinga. Ona nyilili netia ako mi metit koyotok tai. Mana lambachek. Lakini ingen kikimei amu kikilechech lakwetab Anum kotun anyun mokore tai let maya kasi mayae ne ketoi as kealda tuguk keame, kealda tuguk keame kelen kele kikokwish okas ongeng'ololchi lagokchok. Taken time. Matin koi busy netia. Ko ngikase nguno Nairobi kemwoe kelen mtoto huyu alikufa. Alilala tu hakuamka. Huyu mtoto aliuliwa na dawa. Wacha kupenda huko kando kando. Moja ke na nyula kwani lakini kwa bara nekile. Kusopcha as chun mile. Lakini ingen kikonamech aibu sikelen kityo he ko kararan sinye lakwanato koumi akot tugul Jumapili ai. Ak kong'ureri biik kolyon kokosegei. Ngoro inye komi emet yoto. Ashuman nguno ale matane Gen Z chute emoni mame emet. Eh? So kimeche kewek kele tachek tugul ak keng'ololchigei. Kono kamwachini muren boisiek ak lagokwak, lagokab lagok chebo agui, akuyokab agui. Orib kityo family, mami family ne me family amu kang'ak biik cheberberen le. Mami kiy neibe chichi. Kikwai chechiket akine reverend ni kanaro uyo tindoi 81 anan 82. 80. Ko ya sai kabisa 75 ko ka ko kiyai akine. Ko kobaitu akine eng yun alechinigei to ngwai biik alak anan nenyi. So kikilgei tugul ak koyai chitugul boisiet ak koyai kesupportengei ak kesochi emenyo. Otherwise amache amwa ale kakikwanye kemwa mutyo mising ako mutyo mising kora amu kimashakas kitinye akere kotokosobe. Kororia. Najua huku tunaongea Kifrench. So wewe karibu ukuje useme moja. Huyu ni mjumbe wa Gatundu North, rafiki yangu sana. Nilikuwa nimemuita akuwe mgeni wa heshima tukizindua mambo ya basari, na nikamwambia tutembee huku mashambani. Sasa huku ndio mashambani kwetu. Si unaona town? Gatundu ni mbali, huku ni town. Mashuka yapo tapo, unaenda town na inaishia tu hapo. Gatundu tunaenda wana ndama wasuli ndanganya siku ile ati sijui Gatundu ni hapa tu. Tukaenda wana.
Mheshimiwa Sudi, familia ya Reverend Josia, kanisa na kila mtu ya Mwenyezi Mungu, na niwasalimie kwa Kikale.
Chamgei tugul. Kuna ingine nimesahau sasa. Ile Ilisunut Kapchaya. Si nimejaribu. Naitwa Elijah Njoroge Kururia. Na ukitaka kuamini naitwa Elijah ni kwa sababu wale viongozi wote ambao wameongea hapa, hakuna mtu hata mmoja, hata Oscar Sudi, ambaye hajaguza mwavuli. Ni mimi tu nimeongea bila mwavuli kwa sababu naitwa Elijah. Sio ni vizuri? Lakini nimefurahia sana kuwa hapa Kapseret. Nimekuja kwa sababu ya heshima, kwa sababu ni rafiki yangu, lakini si ati ni rafiki sana, mimi ni mwanafunzi kwake, kwa sababu yeye amechaguliwa mara tatu, mimi nimechaguliwa mara moja. Mimi ni mbunge wa Gatundu North, Kiambu County, na sisi pale Central Kenya tuko hapo na watu wote wako sawa, ground iko sawa, na tunangojea Rais William Ruto akuja atembee Mlima Kenya next week, na mtaona vile tutamlaki vizuri vizuri. Nilikuwa nasema mahali siku ya leo hakuna nafasi ya watu kuulizana kama rais anaenda ama haendi. Rais ni rais wa kila mahali, na Mount Kenya haina rais wake, sisi tunamngojea pale pale kwetu. Nimekuwa zunguka kwa shule, nimeona vile kukuko, na kumbe nimeona hata airport iko tu hapa karibu. Na sasa Oscar akiongea sitakuwa naongea. Na kitu ingine imenifurahisha hapa ni vile nimeona kuna kabila tofauti tofauti zinakaa hapa. Kuna watu wamenisalimia hata kwa lugha ya Kikuyu, kuna wengine wameniambia muda mrefu, na wale ambao hatujai kuwa hapa tena hatukuwa tunafikiria hivyo. Na mimi niungane na wale wanasema sisi wote kama Wakenya tuangamize ukabila kabisa kabisa. Vile nimeona hapa, huwezi enda kwa shule mwalimu wa kabila hii, utafunzwa na ule mwalimu atakuwa kwa hiyo shule. Ukienda kwa kanisa hautachagua mchungaji, utafunzwa na yako hapo bila kuangalia kabila. Hata ukienda Kenyatta Hospital hautasema mimi ni Mkale nisitengenezwe na Mjaluo, utatengenezwa na ule daktari ambaye atakuwa hapo. Kwa hivyo sisi vijana ambao tuko kwa uongozi na hata wale wengine wote, hivyo hiyo pesa ambayo Oscar Sudi amepatiana 500,000 lazima muende mkijua.
Sasa unaleta hata maneno ya Nairobi huku mashambani. Bas, nataka nimalizie hapo nafikiri, na siku nyingine nitakuja kwa hii kanisa ya Kamse. Nitakuja tuombe pamoja. So muende msukume hiyo kazi nyingine, tutasaidiana. Na ile watu wanafikiria tutajenga kanisa ati kwa sababu yao. Hiyo sijui tutajenga kanisa mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atarudi. Inge nimebialaga ati ukipeana pesa kwa kanisa unasikia uchungu. Sasa nikuulize, ukinipigia kelele ni mimi ndio nataka kutoa. Si ndio? Alafu unanipigia kelele, so nikikaa naye. Yeah? Hata hakuna hasara. Unajua hao wanapiga kelele ni ile watu hawaelewi. Hawaelewi mashambani ndio upate shilingi. Na watu tu wanakaanga huko. Yaani jigai sinyi kama yo ung'ololchi lagok. Yeri lagokab kokwani nguno ngikoite Eh? Uripkei kabisa. Beku lagochuto sinye kotomo kebeku. Makosa neo nea yani ng'alek chetesetai ko korom. So kanisa lazima tujenge bishop. Tesetai kotyo keistogei Rwanda kewendi ano? Burundi te inakte iwe Burundi kotote inakte Munuru iwe tai. Mungu awabariki sana.
Tutashukuru mheshimiwa wetu pamoja na mheshimiwa kutoka Gatundu na viongozi wetu wa serikali wote kuungana pamoja nasi kwa ibada ya mwisho wa ndugu yetu Pastor Josiah. Nataka nipatiane shukurani kwa ufupi sana, vote of thanks kwa yule anatoa, alafu hakuna imeisha. Tusimame sote basi, tusimame, tusimame. Yetinde nyundoiwon eng'ore kotugul ariboten chomyeng'ung amu kibendoti. Ondoiwon, ndoiwo Jeiso, ndoi. Hatujaondoka, ngoja maombi ya mwisho.